E bwana, mambo vipi? Leo tumekutana kwenye Sanuka Viwanjani, na kwenye Sanuka Viwanjani leo tunamzungumzia Simba au tunazungumzia klabu ya Simba Sports Club. Sasa kama wewe ni mwana Simba na ni mtu ambaye unaipenda sana Simba, unaweza ukaungana na sisi, ama kama una cha kukosoa unaweza ukakosoa kwenye comment hapo chini. Lakini nadhani kama ni mwanasoka kweli, ni mtu ambaye unapenda michezo na maendeleo katika swala zima la michezo, unaweza ukaungana na sisi. Sasa leo bwana, kwenye kumwangazia Simba Sports Club tumeangalia vitu vikuu vitatu. Kwanza ni kwa nini Simba amekosa ubingwa katika kila michuano. Tumeona amekosa ubingwa kwenye klabu bingwa Tanzania, tumeona amekosa ubingwa kwenye klabu bingwa Afrika, Azam Federation Cup na yenyewe amepoteza. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye amepoteza kwenye kila nyanja kwenye swala zima la soka. Sasa kuna sababu. Tunafahamu Simba ni timu kubwa na imeweza kufanya vizuri sana hapo nyuma, tukimwangalia na mpinzani wake au mtu ambaye tunaweza kusema ni mtani wa jadi ambaye ni Young African kwa sasa hivi, ambaye yuko vizuri sana kwenye kila kitu. Sasa tuangalie mapungufu ya Simba ambayo yamempelekea mpaka kufika hapa ambapo alipofika. Kitu cha kwanza, Simba wamefeli kwenye usajili, wamefanya usajili mbovu sana kwenye msimu huu. Usajili walioufanya ni usajili wa kitoto mno, yani ni usajili ambao ungeweza kufanywa hata na Mbeya City, ungeweza kufanywa na klabu yoyote ile hapa Tanzania bara. Lakini cha kushangaza imefanya klabu kubwa sana ambaye ni Simba, kitu ambacho kimefanya kupata matokeo ambayo sio mazuri kwenye ulimwengu huu wa soka. Lakini kitu cha pili ni uwekezaji mbovu. Nikisema uwekezaji mbovu, maana yake kwamba tunarudi kule kule, ili usajili wa wachezaji wazuri unahitaji uwekezaji mzuri, unahitaji uwekezaji ambao utakaofanyika bila ya maneno mengi. Kwa Simba kwenye swala zima la uwekezaji wamefeli. Lakini kitu cha pili, wameendekeza sana siasa kuliko mpira. Maneno yamekuwa mengi sana kwenye klabu ya Simba, japokuwa wenyewe wamekuwa hawataki kulipa kipaumbele sana. Unajua wana Simba ni tofauti na Yanga. Simba hata ikifeli wana ile hali ya kuvumilia, wana ile hali ya wanasema kwamba kuficha aibu yao. Yaani Simba wenyewe leo hii ukiwachukua, ukiwauliza mmoja mmoja, wanajua wapi walipofeli, ila ni watu ambao yani wana siri zao za ndani zile hawataki kuzionyesha nje. Wanajua wamefanya usajili mbovu, wanajua wana uwekezaji mbovu, wanajua wanaocheza mpira ambao upo ndani ya siasa ndani yake, yani ahadi nyingi kwa viongozi, maneno mengi, lakini kinachofanyika uwanjani hakuna. Na hilo wana Simba wanalijua, ila wanaficha aibu zao. Sasa mambo hayo matatu yamefanya Simba imekuwa ime lose up sana, yani imeporomoka katika kile kiwango chake. Nini cha kufanya msimu ujao? Simba inabidi ifanye kitu cha kwanza, inabidi ufanye investment kwenye swala zima la uwekezaji. Uwekezaji ueleweke, kusiwe na stori nyingi, kusiwe na siasa. Umeona bwana, uwekezaji huo wenye kunyoka. Lakini pili, uwekezaji ukishanyooka, jambo la pili, wafanya usajili mzuri, usajili ambao utakaoendana na klabu ya Simba. Sio kutuletea hawa watoto watoto, tuleteni watu wa kazi, watu ambao watakaokuwa wanajua ukubwa wa Simba, sio watu ambao wanakuja kufanya trial ndio wenyewe mnakuwa mnawachukua. Simba ina ukubwa wake, kwa hiyo hata mchezaji anayekuja Simba anatakiwa awe mkubwa. Mimi nisiwe mnafiki, kuna wachezaji wengi wakubwa Afrika wanaiota kila siku kuja kuchezea klabu ya Simba. Kutokana na nini? Simba imepiga hatua kubwa sana, wanashiriki klabu bingwa na wanafika level fulani ambayo kila mchezaji anatamani awepo ili aweze kuonyesha kiwango chake worldwide. So Simba ni klabu ambayo mchezaji akiwepo inaweza ikamtangaza na ikamuuza. Kwa hiyo wana Simba, viongozi wa Simba wafanye usajili kwa watu ambao watakaokuja kufanya kazi kwelikweli. Lakini kitu cha pili, waache kutegemea mtu mmoja mmoja. Unajua Simba leo hii kwa mfano, nafasi ambayo anacheza Shabalala, anacheza Gadiel Michael. Kwa maana kwamba ukimtoa Shabalala, Gadiel Michael uwezo wake ni mdogo mno, yani huwezi ukafananisha uwezo wa Shabalala na Gadiel Michael. Kwa maana Simba wana system ya kutegemea mchezaji mmoja mmoja, tofauti na Yanga. Yanga anaweza akakuchezesha kikosi cha pili, kikosi B na akapata matokeo. Kwa sababu gani? Yanga ana wachezaji wazuri wote, yani wote wako kwenye level moja. Mpaka wakati mwingine mimi nasemaga Nabi ana kazi kubwa sana kwenye kupanga kikosi cha Yanga, kwa sababu kila mchezaji aliyekuwa nje ni bora kuliko anayecheza ndani.
Na ili uamini, sometimes kuna mchezaji Yanga hapati nafasi kabisa, ila akipata nafasi ana perform kuliko yule ambaye aliyekuwa anacheza kila siku. Hapo ndo unapoona sasa ukubwa wa Young African kwa sasa hivi. Hatusemi kwamba Simba ni ndogo, mimi sina timu of course, lakini tunatakiwa tukosoe hivi vilabu vyetu ili tuweze kupiga hatua kwenye ulimwengu huu wa soka. Kwa hiyo Simba sasa hivi wamepoteza ule usimba wao, wamepoteza ukubwa wao. Wanatakiwa wa return, waonyeshe ukubwa wao, waache kucheza mpira wa siasa, waache kucheza mpira wa maneno, waache kusajili wachezaji ambao hawaendani na nguvu ya Simba. Wana Simba wanahitaji matokeo, wana Simba washazoea kupata impact, yani washazoea kupata matokeo mazuri, so wafanye muendelezo ili ya back to back kwamba matokeo yao yawe mazuri. Tunawatakia kila laheri wana Simba. Hii ni Sanuka Viwanjani, na kama bado hauja subscribe fanya subscribe. Hii ni chaneli ambayo inakupa mambo mazuri, masuala mazima ya decoration, lakini tuna dokoa dokoa kidogo na michezo na mambo mengine and stuff like that. So subscribe kama huja subscribe, lakini usisahau kulike na kucomment.